Ellis Mzava alianza kunizungusha baada ya kumlipa milioni 7. Msanii Kayumba ametueleza kupitia Fresh Weekend ya Wasafi FM kwamba alimpa Ellis Mzava shilingi milioni 7 kwa ajili ya video, lakini cha kushangaza Ellis Mzava alianza kumzungusha msanii Kayumba na video haikutoka. Katika hili sakata la Ellis Mzava pamoja na Kayumba ni mwendelezo tu, lakini kwa upande wake Ellis Mzava alisema kwamba alishaimlipa hela yote na ilibakia kama milioni 2 hivi, kwa hiyo Kayumba sitafute kiki. Kwa upande wake Kayumba karudi tena upya kwamba kutokana na kudai hela hiyo imefikia hadi hatua Rayvanny ameweza kumblock kwenye mtandao wa Instagram kwa kudai kwamba ni kama kwa nini alimdai pesa yake. Kwa maelezo ya Ellis Mzava, maelezo ya Kayumba, Kayumba anadai kwamba Rayvanny kaniblock baada ya kudai haki yangu, kwamba haki ambayo alikuwa anadai Kayumba kwamba Rayvanny na Mzava na waliweza kumdhulumu hela yake na video haikutoka. Ndipo aliweza kunyosha maelezo kwamba baada ya kumpa milioni 7 Ellis Mzava, basi aliweza kumzungusha na video haikuweza kutoka, huku Rayvanny akiwa anamsaidia nani, Ellis Mzava. Kwa upande wake Kayumba yeye anadai kwamba Rayvanny naye pia ameweza kumblock baada ya kudai hiyo haki, huku Ellis Mzava akidai kwamba Kayumba anachokifanya saizi anatafuta kiki kwa kuwa yeye alishamlipa hela karibia yote na ilibakia kama milioni 2, hivyo asitengeneze huruma kwa watu na kutengeneza kiki ambazo hazina maana, kwani hela ilibakia kidogo na atammalizia. Lakini Kayumba yeye akadai kwamba Ellis Mzava na Rayvanny waliweza kushirikiana kumtapeli hela yake ambayo itakiwa atengeneze video. Ellis Mzava ni director wa video za mziki wa hapa Bongo. Kayumba